Mjambo, habari za asubuhi. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo. Ni siku ingine ambao Bwana ametupa nafasi nzuri ya kuweza kushukuru Mungu tena na kuiona siku ikiwa njema. Naombeeni baraka za Bwana siku hii ya leo, na Mungu awajalie. Mungu awape furaha ya mioyo yenu na matamanio ya mioyo yenu. Sasa asubuhi ya leo nataka kusema pole sana kwa wale mnaofuatilia Dr. Wilson Swahili Channel, wale mnaonisikiliza, wale mnaotegemea mafundisho ninayoweka hapa. Nimekuwa busy sana mpaka nakosa nafasi ya kuweka videos. Mwezi huu wa Disemba una shughuli nyingi, na sisi ambao ni watu wa kiroho pia tuna majukumu mengi sana, kwa sababu ni watu ambao pia tuna jamii ya kiroho na pia kuna jamii ya kawaida ambao tuna familia zetu, kuna relative, kuna watu wengi ambao wanatuhusu. Kwa hiyo mpaka nichukue muda pia kujiandaa na kuwa baraka katika kila maeneo na kila kona. Nadhani watazamaji wengi hapa wa Dr. Wilson Swahili, wengi mna mwaka moja, wale mmeanza kunifuatilia, lakini majority ya wengi katika hii channel mna masiku machache kama miezi tu. Manake hii channel imepanuka kwa haraka kwa miezi tu, lakini kutoka niiweke mwaka mmoja umeisha, haijamaliza miaka miwili, lakini mwaka mmoja umeisha. Lakini wale mmeingia wengi, mmeingia kwa miezi imepita, miezi tu michache. Sasa wengi ambao mnaniongelesha hamjanijua vizuri, ni ushauri nawapatia, hamjanijua vizuri. Na waomba tafadhali, tukisaidiana tusaidiane kwa heshima na tusaidiane katika njia ambayo kila mmoja anaheshimu mwingine. Nimeona kuna wengi sana mnajaribu kuonyesha heshima, majority yenu mu watu wazima, na ninafurahia kuona, lakini kuna labda mmoja au wawili tu katika hii maelfu ya watu wote ambao wanaweza kuwa wanakosa nidhamu, na kwa sababu ya kukosa kunijua au labda umezoea kuongelesha hivyo wale ambao unafanya na wao ama wale ambao wanakufanyia kazi ya kiroho, unafikiria kila mmoja ni hivyo. Kwanza wengi katika channel hii huwa mnafikiria mimi ni pastor wa kawaida, pastor. Mimi huwa si pastor. Katika maswali ya huduma mimi huwa nafanya kama mtume, na nimefanya apostolic miaka mingi. Pastoro niliacha kitambo. Mambo ya pastor niliacha 2010. Ndio niliacha mambo ya pastor. Sasa mimi huwa kutoka 2010, ikiwa utaniona katika mwili wa Kristo kwa Fivefold Ministry nikitumika, huwa ninafanya apostolic. Unaweza ona nafanya kazi ya uchungaji kwa sababu hakukuwa na mchungaji maeneo yale, lakini mimi kwa miaka mingi nimetumika kama mtume. Meenda hapa na pale, nimesafiri sana, nimefanya hivi na vile. Lakini katika chaneli hii sileti upasta wala sileti utume. Hapa huwa nakuja kufanya spirituality. Hapa nafanyanga spirituality. Yaani spirituality ni huduma ambazo ni za kipekee, mysteries of the spiritual, huduma ambazo ni za kipekee, huduma ambazo wachungaji hawawezi fanya, na wakifanya itakuwa shida kwao, wengi hawajui. Sasa mimi ni mtu nafanya spirituality. Mimi sio pastor tu wa kawaida, tutaenda kanisani tuombe. Ukitaka hiyo unaenda kanisa, na kama nitajaliwa mimi ndio nahubiri kule, tutahubiri alafu tutaomba. Lakini mimi nafanyanga spirituality katika hii channel. Sasa Wale watazamaji na wasikilizaji wa Dr. Wilson Swahili Channel, mimi hapa sikujangi kama pastor, hapa sikuji kama mtume, hapa nakujanga kama spiritual. Ndio maana unaona inaitwa Dr. Wilson Channel, Dr. Wilson Swahili Channel. Sasa nimeona watu anaweza ongea na mimi, mtu ananiongelesha, nimekufanyia huduma, nimekuitisha hela ambayo inatakana kwa hiyo kazi ili uweze kusaidika. Umelia, umeniambia hauna. Ukishalia umeniambia hauna, unang'ang'ana, unanipatia kasehemu kadogo, hata si kuota ya hiyo inatakana kufanya hiyo kazi, alafu unaanza kunipigia magoti ukiomba nikusaidie. Sasa wakati nang'ang'ana, natembea huku na huku na safa nikitafuta uwezo ili niweze kusaidia, ndio angalau mambo yako yakienda sawa, hata wewe kwa moyo wako mwenyewe utanikumbuka kwa moyo, wala si kuomba. Sasa kwa sababu umenipatia hela kidogo, hiyo ambayo umenipa ambayo hata haifiki robo ya ile nimekuchaji, na mimi nikakimbia huku na kule huku na kule mpaka nikaweza kupata hela ya kuweza kununua bidhaa ambavyo vitakufanyia kazi wewe. Nafanya hiyo kazi alafu nakupatia. Sasa unataka kila wakati ukipiga simu mimi niwe nikipokea. Unataka kila ukipiga mimi napokea, kila ukipiga napokea. Na unakuwa na tabia kwamba kwa sababu una laini yangu, una laini zingine nyingi, hasa unaongea kwa hiyo, unaongea kwa hiyo, unaongea kwa hiyo, unaongea kwa hili. Ni kama ile hela ulinipatia, ulininasa, sasa mimi niwe msaidizi wako. Usiku ni ma message, mchana ni ma message. Usiku ni ma message, mchana ni ma message, asubuhi umepiga, mchana umepiga, jioni umepiga, kila wakati. Na maneno mengi kwa mdomo, maneno mengi sana. Unakuwa na maneno mengi, hata labda ndio inachangia kuwa na shida na ugumu wa kutojibiwa maswali yako, sababu moyo wako hauko sawa. Nataka kuwaomba kwamba mimi sijaletwa hapa na mtu, sijaajiriwa kwa hii channel kuweza kukosana na watu wala kutoelewana na watu. Mimi nimekuja kwa hii channel kuwaomba, kuwasaidia, kuwaambia kwamba ili na ili ukifanya ili na ili na lile itafanyika vile, na kama ukifanya hivi na vile umefanya na haijafanyika, unaweza nitisha msaada. Na ukinitisha msaada alafu nikwambie kwa hili na hili lenye unataka lifanyike, inabidi kuwe na hii na hii, alafu unashindwa kujimudu kusimamia hiyo, na bado unanigombeza, unataka ifanyike. Unashindwa kulipia gharama na unataka ifanyike. Unashindwa kununua bidhaa vya kiroho ambayo tunatakana kutumia kwa huduma hiyo, na wewe unataka ifanyike. I'm sorry. Usije ukaanza kunilaumu na kuanza kunilaumu. Manake wengine, kuna watu walinilaumu na wakalala wakuamka, na si mimi nilihusika na wao. Kuna watu walinilaumu na wakapigwa makofi na watu wasioonekana. Kuna watu walinilaumu na watu wakaingia katika matatizo ambao moyo wangu haungetamani, kwa sababu siwezi kuja hapa kwa hii channel na nianze kujifunua, niwaambie mambo ambayo yamenizunguka, niwaambie siri zangu, niwaambie mimi niko vipi, mambo yangu. Hapana, mimi na expect ya kwamba tupelekane tu vizuri. Huduma umelipia, kama huduma umelipia na nimekufanyia, nikakwambia nimemaliza na nikakupa muda na haikufaulu, unanirudia kwa heshima, unaniapproach, kwa sababu kufaulu kwa huduma ni upande wangu na upande wako na upande wa nguvu za Mungu ambaye anafanya kazi na maamuzi ya mwisho. Madaktari wametibu watu kwa mahospitali yenye nguvu sana, madaktari waliosoma na waliobobea wametibu watu na watu kwa mahospitali makubwa, na watu wamelipia mamilioni ya pesa, lakini bado watu fulani wamekufa. Na watu wakifa pale hawakufutwa kazi wala mishahara hawakunyimwa, hata wengine walipata promotion. Na ndio uchukue mwili wa mtu amekufa, inabidi tena ulipie, na ulikuwa unalipia kitanda na unalipia madawa na akakufa. Walimu walifundisha watoto kwa mashule za university, mashule za juu, mashule za kimataifa. Walimu waliobobea, waliojaliwa walifundisha kwa mashule hiyo, lakini kuna wanafunzi bado walianguka mitihani.
Na walimu hawakufunga hiyo mashule, nini government, serikali haikufunga shule wala haikufuta hao walimu. Nataka unielewe kwamba katika kazi ya kiroho tunaweza fanya ikafaulu na pia tunaweza fanya isifaulu. Na maeneo ambao tumefanya na haikufaulu, ukirudi kwa upole na kusema jamani, yeye uliniambia nilipe hii nikalipa, na ukafanya ukaniambia umefanya na sijaona imefaulu kwa muda ulinipa. Je, unaweza kuniangalia tena? Shida inaweza kuwa nini? Kwa sababu upande wangu naweza kuwa nimefanya vizuri, lakini pengine kuna mahali ambapo hujashika maagizo niliyokupa, ama Mungu ameamua hata kusaidia, kwa sababu kuna vitu kama hivyo. Esau nimechukia na Yakobo nimependa. Hayo ni maamuzi ya moyo wa Mungu. Unaweza kuwa unapambana kusaidia mtu, lakini kumbe huyo mtu ndiye apate hiyo mashaka, alikosana na Mungu. Sasa ukiongea na Mungu ili umsaidie na Mungu hajaongea, unafikiria huyo mtu ako na shida, kumbe hana shida, amekosana na Mungu. Kwa hiyo naomba huduma ambazo nafanya ni za kipekee, na wengi hapa mumenijua kwa hii channel ya Swahili ni miezi. Mimi niko na channel nyingine ya Kizungu ambayo ina miaka sasa inaelekea 4. Na hiyo channel ya Kizungu inaitwa Global Solution for All Mankind. Hiyo channel nimefikia maelfu ya watu, watu kutoka Korea, kutoka America, Canada, France, Australia, nchi za Kiafrika hizi nyingi, Russia kule Asia, bara la Asia, Ulaya, European countries, United Kingdom. Watu wamesafiri wakinifikia physically, watu wamenilipia hata ndege nikifika kwa maeneo yao kuwasaidia. Watu wamenunua bidhaa zangu na watu wamelipia huduma zangu, na wengine wamenibariki na wengine wamefika kwa ofisi zangu na baraka. Hizo vitu watu hawezi kuwa wanafanya kama hakuna kitu wanaona. Sasa wewe unakuja na unakosa kutimiza maagizo yote nilikwambia. Unakuwa mtu wa perepere nyingi na maneno mengi mdomoni na salamu za unafiki nyingi kila wakati, apostle, mtumishi wa Mungu, unaendeleaje nini, na kumbe ni unafiki. Kwa moyo wako unajua unadhihaki moyo wangu, hauna hata amani, hauna hata imani na huyo mtu. Kila wakati, kila wakati maneno maneno. Na mimi si mchungaji wako, si mchungaji wako wa kanisa. Kama unajua mimi naweza kuwa mtapeli kwa kukutapeli wewe na hela yako ndogo ambayo hata haifiki robo yenye umelipia, ati mimi nimekutapeli wewe. Kama unajua mimi ni tapeli, na nikisema niko busy unaniambia kwamba na vile unajifanya uko busy, najifanya niko busy. Nikikwambia huduma unaniambia ati huduma zako vile una claim kwamba ziko genuine. Sasa wewe nenda ukafanye yako ambao haina genuine, usinitafute maneno. Nenda ukatafute wale ambao wako genuine kwako, fanya na wao, na wale ambao wakiwa wako busy ni kweli, si kujifanya. Nenda ukafanya na wao. Otherwise mimi na wewe tusitafutane maneno. Viwango vyetu vya kiroho viko tofauti na miondoko yetu iko tofauti. Tusipimane nguvu za kiroho. Tuombe Mungu atusaidie, kila mtu atulie kwa neema ambayo Mungu amempa. Kuna watu nimefanyia kazi na haikufaulu, lakini bado walinifuata kwa heshima na mwisho waliona furaha na amani. Hata wengi wametoa ushuhuda, na wengine nafanya kazi inatokea hapo na hapo, wengine inatokea baada ya masaa 3, wengine inatokea baada ya siku 3, wengine nawapatia hata siku 7 na siku 7 hazifiki kabla wajaona, wengine nawapatia siku 7 zinapita mpaka 21, wengine wanapata 21 inapita mpaka tunarudia, inapita tunarudia, alafu miezi 3 mara muujiza mkubwa umefaulu, huyo mtu ametoka ndani. Hizo vitu zote zinafanyika na watu wanaweza kosa kunielewa kwa sababu hawana mafundisho yangu, hawajui miondoko yangu na hizi huduma vile zinafanya kazi. Nikitangaza semina Nairobi, watu wanadanganya watakuja, watakuja, ikifika masaa ya kuja hawakuji. Nikitangaza na watu ukiwa hauko huko, sasa saa hii siko Mombasa. Sasa watu wa Mombasa wanapiga simu, maana ukipiga kila mtu ana uko wapi?
Mombasa. Nikiuliza wewe ni wapi? Mombasa. Wewe ni wapi? Mombasa. Kila mtu Mombasa. Sasa mimi nauliza jamani, kwani mimi unafikiria mimi ndio Mungu? Mimi pia ni mfanyikazi wake. Naweza nikakuelekeza jambo na unalipia, na hilo jambo tukifanya likafaulu. Na mimi huduma zangu na product zangu nimefanya 85% watu walio order globally wamefaulu. Sasa niko na Watanzania wengi ambao wanakuja, wengine kwa ofisi, wengine wanataka kusafiri kuja hii Disemba, na mimi nataka Tanzania mjiandae, kwa sababu sitaki muhebu kama watu wa Nairobi. Nairobi kuna majority ya watu, kila mtu anakupigia kuna shida, nataka nikuje, nakuja. Unawatarahisishia mzigo, unawaambia wacha nikuja hapo, alafu mkusanyike niwape semina, nikisha wafundisha ndio nianze kuona moja moja, asitakuwa rahisi wewe kuelewa. Unawafanya hivyo, ukifika hapo wengine wanakuambia oh, kumbe ilikuwa ni leo. Oh, pole, sikuwa najua, nilisahau. Na unakuwa na huwa una chat nao kwa group ya Nairobi wako, kwa hiyo group wanajibu, mtumishi wa Mungu ni kweli, kuja. Ikifika hiyo siku wengine nimesafiri, wewe endelea na shughuli zako. Wewe unafikiria ni maombi ya kawaida wachungaji wana nini? Mimi kunipata si rahisi. Saa hii nitakuja Nairobi tarehe 20, Mungu akinijalia nitakuwa Nairobi hapo. Na ninakuja Nairobi kwa appointment. Ikifika tarehe 19 kama sijapata order za watu na service zenye watu wanataka na umesema wewe ni nani, siwezi kuja Nairobi. Kufanya nini? Na mimi natakana kila mahali. Kwa nini nafikiria Nairobi ndio nitakuwa nakaa kila wakati? Chome mafuta yangu, nichome hoteli yangu, nilipie pesa nini, nikae hapo, alafu hakuna mtu anakuja. Na watu wananitaka Ghana, wanauana, wanang'ang'ana Nigeria, kila mahali, all over. Sasa mimi niko on demand, nikuje nikae na mwanamke mmoja hapo Nairobi akinitetesha na shilingi 5,000. Wakati watu wanalipa hata maelfu ya pesa. Wewe unanigombanisha na shilingi 5,000, na mimi nimekaa hapo hoteli moja siku moja nalipa 7,000 kwa hoteli. Wewe, Mungu atusaidie tuheshimiane. Mimi naheshimu watu wa kike na wa kiume, naheshimu vijana, naheshimu watoto wadogo, na naheshimu wachungaji, mitume, walimu, manabii na kila mtu. Kwa ofisi yangu kuna kwa channel yangu na kwa ofisi yangu nina watu wa kila aina, na wahubiri wakubwa na VIP na watu wa siasa, nina wachungaji, nina wahubiri na mitume, nina prophet. Bishop moja alinilia akaniambia namba branches 300,000, lakini anaomba kwa mafundisho aliyoyapata achane naye anifuate afanye chini yangu. Unasikia? Sasa wewe unaniambia vile una claim kwamba uko busy. Unajua saa hii naongea nikiwa wapi? Mimi sijakasirika, lakini nawaeleza wale ambao mnafuata Dr. Wilson Swahili Channel, wengi wenu karibu 85% mko vizuri na moyo wangu unawapenda, na mimi nitawasaidia na nitafanya hizi huduma za aina hizi nafanya, si rahisi kuzipata kwa watu, utazipata kwa waganga peke yao, wachawi wale, na tena vyao ni hafifu. Na mimi ofisi yangu inaingia wachawi, inaingia waganga wakuja kuniuliza mawaidha. Sawa, doctor, tumesikiza channel yako, mimi ni mganga, ni mtu anatumia hivi na hivi, naomba siko hapa kwa vita, lakini naomba tu kujua hili na hili. Wengine wanakuja kununua vitabu zangu, kuja nataka vitabu vyangu, vitabu vyako, nataka bidhaa hii, nataka bidhaa hii. Sasa wewe kama unamwamini Yesu na unaheshimu watu wa Mungu na unaheshimu watumishi, elewa kwamba kuna different diversities of ministers. Kuna watu na miondoko tofauti. Mungu akusaidie na Mungu akusaidie kuni wote ambao mko hapa. Nilikuwa nataka kuwapatia mafundisho kwa hii video, lakini nimeona nitoe onyo kwanza. Mungu awasaidie na wape mwelekeo. Hii mwezi wa 12 ina activity nyingi sana. Na ukishanilipa dakika kidogo, watu wananilipa pesa nyingi sana na hawanipeleki bio. Wewe unanilipa shilingi 5,000, 10,000. Alafu hiyo 10,000 hasa kwa kila usiku napiga, asubuhi napiga, mchana napiga, messages zimejaa, umechukua line zote, hiyo unatoa message, unatuma message, unatoa. Hata ukijibiwa huku unaniambia na huku hujanijibu. Kwani umeniandika? Nenda kaongeleshe, uwe na heshima. Na kutaja sitakuchaja jina wewe mama, nakwambia uwe na heshima.
Usijaribu kunipigia simu tena. Usinipigie simu tena. Nakwambia tu kweli, usinipigie simu tena. Usinipigie simu tena. Unanielewa? Yeah, don't call my line. Don't call my line at all. Don't call my line. Let the people that trust me, let the people that believe in what I'm doing, let the people that follow my channel, let the people that follow my progress call my line. Do not call my line again. If you know you have my line here, you have my line here, unatuma message huku, unatuma message pale, unatuma message. I'm sorry, I'm not interested. If you want my service, let's find peace. Kama moyo wangu hauna amani na wewe, siwezi nikafanya na wewe kazi ya kiroho. Itakuwa baraka, itakuletea shida. Asante.